Bima Pub, urahisi wa maisha.
Madawati takribani 60 tumeweza kuyafanyia maboresho makubwa, kwa maana kuyatengeneza upya, lakini pia kuweka katika mazingira mazuri ya kuweza kutumika, hivyo kwamba ili wanafunzi waweze kuendelea kutumia madawati hayo. Uzuri kwamba kazi ilishaanza, tumeendelea nayo na ndani ya siku mbili tunaikamilisha, na madawati mengine ambayo tayari yamesharekebishwa yameshaanza kutumika katika madarasa ambayo tulipitia kuyaona. Kwa hiyo kimsingi kwamba ni lengo la kujaribu kuboresha mazingira ya elimu katika kata hii ya Magila, na ni kitu ambacho imekuwa ni mwendelezo wa yale ambayo tulianza katika maeneo mbalimbali ndani ya wilaya ya Muheza. Lakini ukiacha swala madawati, lakini bado pia kuna changamoto kadhaa ambazo zimejaribu kusemwa na uongozi wa shule, lakini pia na uongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata, lakini pia na uongozi wa kata na kijiji, na pia wamejaribu kueleza changamoto kadhaa katika eneo hili. Lakini moja ya changamoto ni ukosefu wa maji, na hivyo kuhitajika tanki kubwa ambalo litaweza kuhifadhi maji kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya shule na jamii ambayo inazunguka. Lakini vile vile pia swala la kompyuta, printer na photocopy machine ambayo tayari pia nayo vifaa hivi vitakuja kusaidia katika maboresho ya taaluma, kwa maana kwamba kuandaa mitihani, lakini pia kuandaa na taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya elimu. Lakini hata kata au na chama pia nao wanaonyesha nia ya kuja kutumia vifaa hivyo katika shughuli zao za kila siku. Kwa hiyo kimsingi ni mambo ambayo nimechukua, mambo ambayo tutayafanyia kazi, na maboresho haya lazima tuyafanye, lazima tushirikiane. Kwa hiyo mimi kama mwanamuheza nadhani kwamba ni jukumu langu, na kama mwanachama Chama cha Mapinduzi, na kama tunavyoelezwa na katiba yetu ya chama kwamba tunapaswa kushiriki katika maendeleo ya jamii zetu zinazotuzunguka, lakini maendeleo ya nchi kwa ujumla. Basi niseme kwamba mimi nitashiriki na nitatimiza wajibu huo kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na kimsingi ni kwamba ni kuendelea kutafsiri kwa vitendo slogan yangu ambayo nilianzisha mwenyewe ya Muheza na mimi, mimi na Muheza, kwamba tuweze kuipambania Muheza kwa pamoja. Na uzuri ni kwamba slogan hii imeweza kuunganisha watu wengi wa Muheza na wote kufeel kwamba Muheza ni kitu chao na wanapaswa kuipambania. Na slogan hii ilitokana na juhudi kubwa ambazo zimefanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya jemedari wetu mama wa Afrika Dr. Samia Suluhu Hassan, ambavyo anaweza kuipambania Tanzania ndani na nje ya nchi, na amekuwa akiweka mikakati mingi, akileta pesa nyingi, mabilioni kwa mabilioni ya pesa kuyasambaza nchi nzima kwa ajili ya masuala ya elimu, afya na sekta zote. Na kimsingi ni kwamba kutokana na juhudi ambazo Dr. Samia anazozionyesha, basi na mimi ndio nikafikiria slogan hii ya mimi na Muheza, Muheza na mimi, ili kwamba niweze kuendelea kumuunga mkono, niweze kumsupport Mheshimiwa Rais katika mapambano yake haya ambayo anayofanya.
Alitusaidia kiasi cha shilingi 100,000 ambayo tuliingiza moja kwa moja kwenye uchanaji wa mbao za mvule ambazo zilitusapoti kwenye kutengeneza dawati zile, dawati 50 ambazo mmezikuta ziko darasani pale. Lakini pia kwa hivi majuzi ameweza kutusaidia tena jumla ya Tanzania shilingi 207,000 ambayo nayo ilitumika katika kukarabati madawati ya zamani ambayo yalikuwa yamechoka na kuchakaa sana, kiasi ambacho mafundi sasa wanaendelea kukarabati, na mpaka sasa zimeshakarabatiwa dawati 22 na wanaendelea bado kumalizia dawati zilizobaki kwa dawati 60 ambazo walikuwa wamezipanga kuzifanyia marekebisho. Kabla ya kutengeneza hizo dawati kulikuwa na changamoto ya ukaaji madarasani. Wanafunzi waliokuwa wanayatumia madawati yaliyokuwepo kwa kweli walikuwa wanakaa 4 mpaka 5, na wakati mwingine wengine wanasimama kutafuta tu ile sehemu ya kuandika. Lakini kwa sasa asilimia kubwa tunakaa zaidi wakiwa wengi ni watatu. Na tunatarajia kwamba kama itaendelea kuboreshwa zaidi tunaweza tukafikia hata kukaa wawili. Wadau wengine kwa kweli kulingana na changamoto iliyopo ni huo msaada wa fedha kwa ajili ya kuboresha zaidi hayo madawati, lakini miundombinu kama alivyosema upande wa maji kuweka ile reserve, lakini vifaa vya kufundishia ambavyo ni hizo kompyuta na copy machine na fedha za uendeshaji. Hiyo ni sehemu ya vitu ambavyo tunavihitaji kama tukipata wahisani wanaoweza kutuwezesha.
Tunaomba wadau wengine wa elimu au wadau wenye uwezo wa kuweza kutusaidia kuisaidia wilaya ya Muheza na shule zake, kusaidia maendeleo ya elimu, afya na maeneo mbalimbali. Yoyote anayeguswa basi asisite kufanya hicho kitu. Ni jambo jema sana, tunaisaidia Muheza, Muheza yetu wote, ili tuweze kuipandisha, mwisho wa siku Muheza ifike katika kile kipindi ambacho tunakihitaji.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata Huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1,000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.